Maisha. Haleluya. Sitakuwa kama watu wa kwetu, sema na nguvu. Sitateseka kama watu wa kwetu. Niko hapa kubadilisha maneno katika jina la Yesu. Wangapi wanashangilia wanasema haleluya? Haleluya. Mimi nawaambia vyenye najua, mimi nawaambia vyenye ishaona, mimi nawaambia vyenye isha tembelea hivi. Mungu wetu ni Mungu wa nguvu. Haiko Mungu wa kusema tu, haiko Mungu wa kuongea tu, haiko Mungu wa kulalamikia tu, ni Mungu wa kutenda. Anaweza akatenda, anaweza akatenda. Mwambie jirani yako atatenda makuu katika jina la Yesu. Mwambie wewe iko hapa kwa muujiza yako. Mwambie kuna muujiza yako. Sema na nguvu, na muujiza yako katika jina la Yesu. Mtachimba holo na mnampata katika jina la Yesu. Mtafanya usuluzi na mtapata katika jina la Yesu. Mtaomba na mbinguni itafungua katika jina la Yesu. Say
Amen, amen.
umasikini haiko ya kwako. Moses, umasikini haiko ya kwako. Ha? Haiko maneno ya kufika fasi unakosa mkate. Unafika fasi bado wanabarikiwa na wanaanza kuleta mikate. Kwa kuwa wewe uko baraka. Sema katika jina la Yesu. Oh, sema katika jina la Yesu. Napaswa kuwa baraka katika jina la Yesu. Sitaacha hapa madeni, hapana. Siko hapa kuleta madeni kwa kanisa, hapana. Hey, Pastor, sitaacha hapa deni. Tulipokea mgeni alifika hapa, sasa tuko nalipa madeni. Mimi mie naingia nyumba yako ni baraka. Nakula chakula kwa nyumba yako ni baraka. Sema amen. Niko nafasi huko. Shetani alishaliona alishafika hapa. Alipiganisha asifike hapa, lakini kuna watu hapa wenye watabarikiwa, ama shetani anapenda ama hapendi, katika jina la Yesu.
Amen.
Halo? Nilipewa upako, haiko upako yangu, ni upako yenu. Halo? Mungu hawezi kunipakana mafuta kunisaidia mimi, hapana. Alinipakana mafuta namna Yesu alipakana mafuta kusaidia wengine. Sema katika jina la Yesu. Yesu alimpakana mafuta kusaidia mimi, haiko kujaisaidia. Halo? Wangapi wanaamini mafuta ya mbinguni? Haiko mafuta ya chupa, lakini ya mbinguni. Kila kuwa ya mtu atapokea mafuta. Mafuta yanavunja minyororo katika jina la Yesu. Mafuta yanavunja kila pepo katika jina la Yesu. Mafuta inafukuza manini yote. Sema amena.
Amen.
Sema pastor imalize. Nataka dakika 15 tuombe, ha?
Ndio. Akawaambia, wakati mnapoomba semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Akawaambia. Aha. Aha. Kuna maneno hapo huku mengi sana ya kufungua. Mengi sana ya kufunguliwa, lakini sina wakati. Aha.
ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike.
Aha. Wangapi wanasema ni mapenzi ya Mungu mimi kufunguliwa? Wangapi wanasema ni mapenzi ya Mungu mimi kufunguliwa? Asema na Mungu, mapenzi ya Mungu wewe kufanya nini?
Funguliwa.
Hey, hey. Mapenzi ya Mungu wewe kukula vizuri. Aha, soma pastor.
Kama mbinguni vivyo duniani.
Aha.
Utupe kila siku chakula chetu kinachofaa.
Aha.
Ndio Kiswahili tuko nayo ile. Utusamehe dhambi zetu, sababu sisi vile tunasamehe kila mtu mwenye deni zetu.
Aha. Ile ile yenye niliwaambia wakati naanza.
Usitulete katika majaribu, lakini tuokoe kwa uovu.
Aha. Aha. Endelea. Endelea pastor.
Akawaambia,
Akawaambia nani kwenu?
nani kwenu aliye na rafiki akamwendea kati ya usiku,
Okay, rafiki kuja. Rafiki kuja. Rafiki. Ha? Huyu ni rafiki yangu. Aha. Okay?
akamwendea kati ya usiku akamwambia, rafiki, unikopeshe mikate mitatu, maana rafiki Yangu mmoja amekuja kwangu katika safari yake.
Rafiki. Aha. Rafiki mwingine kuja, rafiki mwingine huyu ana rafiki na akapata rafiki, ana mkate. Huyu rafiki ana mkate, huyu rafiki wa huyu ana mkate na akapata rafiki. Mnanielewa? Rafiki wetu ni Mungu, si ndio? Halo? Okay, kama yuko Mungu ni Yesu, si ndio? Ah?
Ndiyo.
Sasa Yesu anaonesha maombi. Huyu ni rafiki na huyu rafiki ana rafiki. Huyu rafiki anakuja usiku. Geukia jirani yako umwambie wanaombaka usiku.
Usiku.
Mwambie tena, warafiki wanaenda kwa warafiki kuomba usiku kwa kuwa bishapata shida. Halo, wangapi wana mashida? Wa mingi, lakini awaombake usiku.